Habari jirani?
Salama kabisa. Mzima wewe?
Mzima tu jirani yangu, kwema?
Ah, huku kwema kabisa. Vipi lakini?
Safi tu. Naona ndo unaamka sasa hivi. Unaonekana una maisha mazuri sana jirani yangu.
Hapana jirani, maisha magumu tu. Wewe huwezi amini, juzi nimeenda kununua asali, kuja kuonja huku ina ladha ya chumvi.
Hapo kwenye asali ulipigwa jirani yangu. Ila sawa, lakini una habari kuhusu mwenye nyumba wako?
Hapana, sina habari yoyote. Toka niwasiliane naye ni wiki 3 sasa zishapita.
Basi kwa ukijua, usiku wa kuamkia leo alipata ajali mbaya sana ya gari na yupo hospitali.
Ah, sawa jirani yangu, hebu nitakucheki baadaye, ngoja nikamjulie hali mwenye nyumba. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Sawa jirani, kila la heri. Ukifika namfikishie salamu zangu.
Usiwaze, zishafika hizo. Habari dokta. Habari tena, karibu sana. Asante dokta, nimekuja kumwangalia mgonjwa hapa. Mzee ana kipara fulani hivi afu na komo dogodogo.
Si yule ambaye anaitwa Mr. Kipara?
Ndio huyo huyo daktari, naomba nikamuone.
Basi sawa, nenda kwenye odi namba 2.
Asante sana dokta. Habari na pole baba mwenye nyumba.
Ha, afadhali ya bwana umekuja.
Nini tena baba mwenye nyumba?
Eh bwana, si mwezi unakaribia kuisha, naomba kodi yangu.
Yaani wewe mzee, nimekuja kukupa pole kwa kuwa umepata ajali unaanza kudai kodi.
Eh bwana, lazima nidai kodi, ile nyumba sio babako.
Yaani wazee wengine, kwa nini jana hilo gari lilokugonga isingekuwa langu, ningekugonga tu ufe. Yaani huyo dereva alokugonga anaonekana alikuwa lena, ndo maana hajakuua, angekuua tu wewe. Yaani watu tuna stress zetu, tunakuja kukupa pole, unadaidai hela za kodi. Yaani wewe ungekufa tu. Na ungekufa wewe mbinguni usingekuona.
Eh bwana, ishia hapo hapo. Kwanza mimi mtakatifu, huko mbinguni ningeenda.
Eti unaenda mbinguni, unaenda kufanya nini? Mwazani yako kuna nyumba za kupangisha, na hiyo kodi utamdai na ni shetani au?
Eh bwana, acha porojo zako. Mi kodi yangu nipe, na huko mbinguni mi naenda.
Hiyo kodi silipi, na ukiona nimelipa njoo niite mbwa, nipo nimekaa pale. Yaani wewe jipoteze tu hapa, mbinguni huendi, na hata mbinguni hujafika, unasikia sauti zinatoka motoni zinakuita kiongozi, kiongozi.